Naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhamiaji Kagimba Hosea ambaye ni afisa uhamiaji mkoa wa Arusha. Leo tarehe 1 mwezi wa 8, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Idi Kimanta, nimefungua rasmi hoteli ya Four Point ili iweze kuendelea na shughuli zake kama kawaida ilivyokuwa toka mwanzo. Na lazima tuzingatie kwamba mkoa wa Arusha ni mkoa wa kimkakati katika shughuli za utalii, ambapo lazima tuhakikishe kwamba shughuli za utalii zinaendelea, lakini pamoja na kuendelea lazima taratibu zote zilizotolewa na Wizara ya Afya ziweze kuzingatiwa, ikiwa ni pamoja na kutimiza yale masharti yote ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya ili shughuli zote ziweze kuendelea kama kawaida. Na labda kitu kingine tuzingatie kwamba Mheshimiwa Rais anapambana katika ukusanyaji wa kodi, anapambana katika kukuza uchumi wa nchi, na tumeona kwamba tumeshavuka, tumeshakwenda hatua ya kwenda kwenye uchumi wa kati. Sasa ni wakati sasa ambapo wadau wote wanaohusika na mambo ya utalii kuhakikisha kwamba wawekezaji, awe mwekezaji wa ndani awe wa nje, anapewa huduma au anapewa support inayotakiwa ili kuhakikisha kwamba ukusanyaji wa kodi unaendelea na uchumi wa nchi unaendelea kuimarika kama Mheshimiwa Rais anavyotaka. Kwamba kama ofisi ya uhamiaji mkoa tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zetu kwa ufasaha na kwa kufuata sheria ya uhamiaji ili wageni wote wanaoingia nchini waweze kuhudumiwa kama inavyotakiwa. Na imani kabisa kwa kushirikiana na vyombo vingine, kushirikiana na idara ya kazi, tutaendelea kutoa huduma kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo ili wageni wote wasipate bugudha na ionekane kwamba taratibu zote za kisheria zinafuatwa. Labda tuwapongeze Four Point kwa ajili ya kufungua upya ili waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Ni kwamba taasisi nyingi au mahoteli mengi au shughuli nyingi zilikuwa zimesimama, lakini wao wamejitahidi mpaka wamefungua upya. Ina maana kwamba wanajali na wanafuata maelekezo kama yalivyowekwa. Naona ukiingia hapa, hata ukiangalia kwenye vitu vilivyokuwa vimepangiliwa ni kwamba kuna nafasi ya kuachiana na mtu na mtu ili kuweza kuepuka yale magonjwa, na taratibu nyingine zote inaonekana za zilizotolewa na Wizara ya Afya zinafuatwa. Niwapongeze kwa hilo.
Kwa majina yangu naitwa Michael Kimaro, mimi ni front office manager katika hoteli ya Arusha Hotel Four Point by Sheraton. Kutokana na rais wetu Magufuli alivyofungua nchi uchumi uweze kuendelea, tumeweza kupata simu nyingi kutoka nchi za nje na tunaona kazi zitaanza kurudi kama zilivyokuwa awali na ajira zitarudi na biashara zitarudi. Kweli tunaomba tuchukue nafasi hii pia kumshukuru Rais Magufuli kwa kuweza kufungua nchi yetu, kuruhusu utalii uweze kuendelea, na tunapokea booking nyingi sana. Siku ya leo tutakuwa na wageni wengi ambao wanaingia katika hoteli yetu hii. Kwa hiyo tunaomba tupeleke shukrani zetu sana kwa rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Magufuli. Kupitia pia njia hii tunapenda kuhamasisha watalii wa ndani, na katika jambo hili la kuhamasisha watalii wa ndani tumekuja na bei ambazo ni nzuri sana kwa Watanzania. Tunafanya kwa shilingi 230,000 kwa Mtanzania kuweza kulala, ambao pia itakuwa ina include pamoja na chai, ambazo bei za nyuma zilikuwa zinazungumzia shilingi 500,000, lakini ukiona tumepunguza kwa asilimia 50 ila kuweza kuvutia wazawa waweze kuja watalii wa ndani. Na ni vizuri watalii watu wetu wa Tanzania waweze kutembelea Arusha, kuna hifadhi nyingi sana za watalii. Karibuni sana.
My name is Krishna Suri, and I'm the general manager of the hotel. As a team, we are very excited to welcome our first guests. After temporarily closing the hotel for about 4 months, we are really excited to open the hotel and welcome our first guests.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana.
Patikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.